Wakati huu nakukaribisha tuzungumze na mwanangu DJ Kuda, mwalimu Yanga, shabiki nguli na maarufu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Wananchi hivi leo katika dimba lao la kujidai hapa Azam Complex Chamazi, dimba la kujidai lakini la kukopa kwa sababu ni dimba la matajiri wa mikate Azam FC. Leo wamembugiza KMC magoli 5-0. Hamsa wanaita hivyo, mwenyewe amesema ni kono la nyani. Imekuwaje, kiwango cha namna gani hivi leo wamekionyesha Yanga Afrika? DJ Kuda, hatimaye unaiona Yanga yako kwenye mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Kwanza wa kipekee ni lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali kuja kupata hii burudani kubwa ambayo tumesema msimu huu timu ambayo itabrand ligi kuu Tanzania Bara NBC ni Young African, kwa sababu ndio bingwa mtetezi na bingwa ni mwanafamilia wa CAF, finalist wa CAF, ndio timu ambayo imefanya vizuri katika ukanda wa CECAFA. Lakini ukiachana na yote, huyu mshikaji wangu mwamba huyu ukisikia zile tiketi DJ Kuda kutoka Marekani anaitoa, sijui Leson kweli kutoka Marekani, sijui Asmani, sijui kutoka Homa Mkiso nini, ukisikia Benoit kutoka Marekani anachangazia tiketi, ni huyu mmoja hapo. Huyu anaitwa Benoit kutoka Chicago Marekani, ameingia leo na nimwambia kwa kipekee nimpa kadi ya mwaliko aje kushuhudia mechi kubwa ya ligi msimu huu ya NBC, na leo amekuja ameshuhudia kwa macho yake, ameona ile Yanga ubora wake. Ameniambia Yanga hii ambayo ni bora kuliko hata ile Barcelona mwaka 2006, ile kamba kampa tena, yani namba 9 ile force namba 9 Fabregas, namba 9 anacheza Xavi, namba 6 anacheza Busquets, ile yenyewe si umeelewa? Hii ni zaidi ya ile. Sasa kwa kipekee kuna mshukuru kwanza brother kwa kuja, kwa sababu sio kila mtu ambao mwenye wito ukimpa mwaliko anakuja, lakini amekuja na ameshuhudia. Sasa tunazungumza sasa lenyewe pila lenyewe ambao la leo. Nilikwambia Alhaji siku moja, kama unakumbusha makumbusho pale, nilikwambia kuna mtu atakuja kuingia katika mfumo, atapigwa 5, atapigwa 10, atapigwa 20, atapigwa 90. Leo umeona, shuhudia kwa macho, KMC kapigwa kono la nyani, kapigwa 5G. Lakini hii yote nilikwambia Yanga msimu huu tofauti na Yanga msimu uliopita. Msimu uliopita Profesa Nabi alitengeneza msingi, aliweka msingi vizuri, Yanga kwa na chemistry. Huyu amekuja kufanya finishing, ameongezea, amemalizia. Yanga msimu huu ni bora kuliko timu yoyote. So katika ukanda wa CECAFA, yani katika barani Afrika, timu bora kwa sasa, timu maarufu kwa sasa, timu ambayo ina kila kitu ni Young African. Leo watu wameona pale mwagilia mwe mwanzo mwisho. Linapigwa pila ambao unasema da, kiingilio changu nimechitoa mara, yani pila biliani, pila chips ya zege ndio ile pale. So pila eka eka nyanya chungu kama pia Simba. Yani unapiga pila ambao kama mshabiki ambaye amekaa kuna kile kibanda umiza ile ambayo siku Michael Bell amepandisha vingamuzi. Sasa anakaa analipa shilingi 1000 anapata ile burudani. Mtu alipa shilingi 30,000, shilingi 10,000. Umeelewa sijui? Anaiona Yanga anavyocheza, hela yake inaenda kihalali kwa sababu unapata ile burudani. Mashabiki wanashangilia mwanzo mwisho. Sasa hii ni statement na tumesema ndio timu ya kwanza katika msimu huu ligi kuu Tanzania Bara. Tulisema imeanza mabonanza. Bonanza imeshaisha, amekuja mwanaume mwenye ligi yake, amefanya hayo mambo. Na kwa mapambano yote hata kwenye ngumi wanaanza kina Mandonga kina nani, alafu kina Dullah Mbabe au kina Cheka na kuja mwishoni. Sasa walianza zile timu ndogo ndogo, wakina Simba kina Azam, wakafanya uchafu chafu wao. Sasa amekuja mwenye ligi yake ambaye amebrand ligi kuu Tanzania Bara mpaka kufika nafasi ya 6 barani Afrika. Ametoa statement hapa katika ligi kuu goli 5. Yaani sisi tumesema tukimaliza mechi ya pili afu tuambie katika nchi mkubwa ni nani, kwa sababu mechi moja goli 5. Simba mechi mbili na goli 6, ukitoa na zile mbili maana yake aggregate tunapata goli 4. Yaani sisi tumewazidi Simba, amecheza mechi nyingi kuliko sisi. Hiyo ni statement. Inamaanisha kuwa sisi tumekuja kivingine, tumaanisha sisi kwa Yanga ndio timu bora kuliko timu nyingine hiyo. Haya yalisadifu katika mashindano ya Ngao Jamii. Tulisema timu ambayo imefunga magoli mengi katika Ngao Jamii ni Young African peke yake. Alifunga goli 4. Yaani goli 4, mbili refa alikubali, mbili akaweka mfukoni. Ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko timu hiyo. Na timu ambayo ilicheza vizuri katika mashindano ya msimu wa Ngao Jamii ni Yanga. Yaani mechi na Azam, Azam anapoteana, mechi ya Simba, Simba anapotea. Mimi nilikuwa nakuja leo kuja kuhakikisha ile Yanga ambayo nimeona na Kaizer Chiefs. Je, ndo Yanga ile ambayo ya sasa? Yanga amecheza na Kaizer Chiefs, Yanga ambaye amecheza na Azam, amecheza na Simba, amecheza na Asasi kule Djibouti, amecheza na hii Yanga, kiwango chake ni kile kile, hakina tofauti. Kwa maana yake wana Yanga wamethibitisha kuwa sisi tuna kiwango bora zaidi kuliko timu nyingine yoyote. Sasa hii ni lazima tuwape shukrani ambao wanafanya kazi kubwa sana, si ndio? Engineer Hersi Said kwenda kutafuta kama mtu Pacome, yani jenga ule ubora wa Pacome ambao wanao. Kama kuangalia mpira mwangalie mtu anaitwa JJ Okocha pale Nigeria, kiwango chake kile. Au mchukue Ronaldinho Gaucho, angalie vile vitu utamkuta navyo nani? Pacome. Lakini umemwona Aziz Ki ambao mimi kwa nasema Sio hatari.
Msimu uliopita wale walikuwa wanamsema sema sana.
Sio namsema, nisema hivi, nilikuwa naituweka challenge. Yaani tulisema kati ya Chama anatakiwa ajifunze kwa Aziz Ki. Msimu wa kwanza Chama anakuja katika ligi Tanzania bara, akufanya mambo kama afanya Aziz Ki, magoli ya Aziz Ki pamoja na assist. Si umeelewa? Tukasema Aziz Ki ndo alistahili kuwa mchezaji bora au kiungo bora katika msimu uliopita kwa sababu namba zake zilitisha zaidi kuliko kiungo yoyote. Lakini Aziz Ki tumesema huyu amecheza Hispaniola kule, si ndio? Kule Hispaniola amecheza, Messi amecheza kule. Messi anavaa namba 10, Aziz Ki anavaa namba 10. Tofauti kati ya Messi na Aziz Ki ni rangi tu. Lakini ukiangalia udambu ya Aziz Ki na Messi ni sawa. Angalia goli alifunga juzi Messi kule Marekani. Angalia goli alifunga Aziz Ki, haya magoli matatu katika msimu. Ndio nikasema Aziz Ki kwa sasa ndio anaibeba brand ya ligi kuu Tanzania NBC. Yaani ukiona matangazo ya NBC, mchezaji ambaye ataoneshwa ni Aziz Ki, alafu anafuata wachezaji wengi kwa sababu yeye ndio ana brand ligi kuu Tanzania. Kuwa wachezaji wengi wa kigeni wakiona vile vitu ambavyo anafanya Aziz Ki na yupo katika ligi ya Tanzania, watavutika zaidi kuja katika ligi ya Tanzania kwa sababu hey, yani unamuona Aziz Ki unasema huyu kwa sasa huyu anatakiwa ni Man City, huyu kwa sasa anatakiwa PSG, kwa kiwango kile ambacho anafanya Aziz Ki maana yake ni kubwa zaidi kuliko kiungo yote. Ndio maana tukasema Yanga haifungi magoli. Haya mangapi?
Matano haya.
Mangapi?
Na watu walikuwa na wasiwasi kweli kweli.
Sasa unajua
Yanga haifungi magoli, washambuliaji haina washambuliaji ambao unaweza ukasema pale unawekea 100% kufunga magoli. Leo imekuwa kama
sio kama nini, nikwambia kitu kimoja Aliaji. Hii tunaenda kumjadala, unajua hizi namba zidanga.
yasidanganya.
Tumekwambia tournament ambayo tumemaliza ni moja tu, ngao ya jamii. Si ndivyo? Kennedy Msonda na goli, Clement Mzize na goli, Baleke kwa na goli.
Hakuwa na goli.
Hao ndo nani? Ndo alikuwa
Makiso Baleke tusema timu nzima.
timu nzima kwa panago. Acha angalia basi.
Ukitaja Baleke wanamwonea.
Kwa sababu si ndo striker hao. Ah, basi Saido basi alikuwa ni mfungaji bora.
Timu nzima haikuwa na goli.
Alikuwa na go. Sasa emjenga picha. Sasa timu ambayo mnasema iko vizuri haina goli. Timu ambayo mnasema iko vizuri na magoli haya ndio hiyo ambayo ushindani kwa limeisha. Ndio maana tukasema mjadala wa wazi. Hili useme Yanga ifungi magoli, unalinganisha na timu gani?
Kweli.
Umeelewa sijui? Ikaonekana Yanga ni bora zaidi. Imesibisha kwa vitendo kwa sababu sisi ndio timu ambayo mpaka sasa hivi tuna clean sheet. Yaani kwa mfano mchukue kipa wa Yanga ambaye ameondoka, Eric Jola. Eric Jola ameondoka Yanga. Yaani namba 1 ilikuwa ni Djigui Diarra, namba 2 Metacha, namba 3 Abutaibu Msheli, namba 4 Eric Jola.
Nigeria. Jawara.
Huyu manake amekosa nafasi ndani ya Yanga akaondoka, akaenda Geita. Lakini ana mechi mbili na clean sheet hizi. Alisalimu
Mechi mbili clean sheet moja.
nani bora?
Mwenye clean sheet mbili. Kwa vigezo vya clean sheet, lakini kama tukiweka saves nini?
Umeona ubora wa Yanga? Sasa umesikia basi. Hivyo ndo vigezo bora duniani anapima. Kwanza clean sheet na save. Kwanza ametoa save nyingi Eric Jola kuliko kipa yoyote katika msimu huu.
Okay.
Umeelewa sio? Yaani yule ambaye Yanga kupana samani kule anaonekana Dickson Ambundo. Basi sikia basi. Yaani uone sasa ubora Dickson Ambundo namba zake.
Kule Singida anawasha. Anamuita Neymar kule.
Unanielewa sijui? Kwa Yanga amefanyaje? Amekosa nafasi. Sisi nimekwambia sisi ni wakubwa. Yaani umeona hii kabingwa hii. Yaani kabingwa msimu huu inakuwa maarufu na itakuwa imara zaidi kwa sababu bingwa wa nchi na timu bora katika ukanda wa CECAFA anashiriki mashindano. Ndio maana timu zote bora, zote bora, bora zote na mavalo tumeanza hatua ya kwanza. Una Messi, FC Rabat ni bingwa Morocco. Ameanza hatua gani?
Kwanza.
Wydad ameshika nafasi ya pili na kombe chochote, anaanza hatua gani? Wydad.
Anaanzia hatua ya pili.
Si unaelewa sijui. Yaani timu mbovu, Oloyo alifunga goli 7 anaanza hatua gani?
Pale kuna goli 7 ya kwanza.
Hatua ya kwanza ile?
Anakwenda mpaka hatua ya awali. Maana yake nyewe mmeanza awali, wao wanaanza ya kwanza.
Ya kwanza, si ndio? Haya, TP Mazembe ambao ni kibonde wa Yanga pigwa nje ndani, anaanza hatua gani?
Kwanza.
Ya kwanza, si ndio? Simba kibonde wa Yanga anaanza hatua gani?
Ya kwanza.
Kwa timu zote giant barani Afrika tunaanza hatua za sisi.
Awali. Kila la heri mwanangu.
Asante, karibu.
Hapana.